Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Jambo. Naona sasa wafugaji tumeshaanza kubadilika. Mimi ni mfugaji. Tena kwa wafugaji sio ule kubabaisha, ni ule mfugaji kabisa. Ule mtoka shambani kabisa. Mimi ule ambaye nafuga sana kule porini. Tunahama, tunafanya nini? Ndio kazi yangu ambayo nilijifunza na nilizaa babu yangu na baba yangu na mimi mwenyewe. Lakini mimi nasema kwamba tumechelewa. Ufugaji ni maisha yetu sisi wafugaji. Hebu tuseme wote, ufugaji ni nini? Maisha yetu. Ufugaji ni maisha yetu. Na sasa kama ufugaji ni maisha yetu, mafunzo ambayo yanafanyika hapa tunahitaji sana sana, tunahitaji maisha yetu, tunahitaji hii mafunzo yafanyike kila wakati. Kwa nini ifanyike kila wakati? Ni kwamba tujifunze, tujaribu kubadilika. Bila kubadilika sisi maendeleo yetu ni ngumu sana, kwa sababu ardhi imekuwa ndogo. Hamna mtu ambaye atabisha hapa kwamba ardhi imekuwa ndogo. Kwa hiyo sisi anatakiwa tukubali kubadilika, na nawashukuru sana haya mashirika mbalimbali, watu mbalimbali ambao wanajitolea kuwasaidia wafugaji kubadilika. Ili tubadilike, lazima tuache kuhamahama, kwa sababu utahama utaenda wapi? Tanzania imeshajaa. Kwa hiyo kitu ambacho anastahili sasa hivi ni kwamba ujiwekeze sehemu moja ndogo na uwe na ng'ombe ambao anafanana na eneo lako. Endapo kama unatembea una ng'ombe mingi lakini huna sehemu ya kulishia, hizi ng'ombe zitaisha. Nani anabisha? Kama mwaka huu mfano, kama mwaka huu jua umechuchumaa kabisa, imekuwa kali sana. Tunafanya nini? Ni kwamba sasa kule kundi mingi sana ambazo tunazo lazima tupoteze. Sasa kishapotea, matokeo ni nini? Ni kwamba tumefilisika. Lakini lazima tutafute namna ya kufanya. Mimi labda nitoe mafunzo kidogo pamoja, kwamba nitoe mafunzo kidogo. Mimi ni mfugaji, lakini mimi mjaribu kubadilika kidogo. Mimi niko Arusha hapa katikati ya mjini. Hapa katikati ya mjini mimi na ng'ombe 500. Hapa mjini hapa ni zaidi ya 500, angalau tuseme 500. Unawezekana kuchunga ng'ombe katika mji wa Arusha katikati hapa ng'ombe 500? Unawezekana kina mama? Jamani, inawezekana nyinyi wanaume? Katikati ya mjini pale pale bypass tuna ng'ombe 500 pale, tunatunza pale ng'ombe 500. Unajua tunatumia nini pale? Tuna eka 70 tu wa kualishia hii ng'ombe 500 na anakula na anashiba. Unaweza kukubali hiyo? Sasa tubidi tukubali kuwasikiliza wataalamu. Ndani ya eka, sikishakuwa na eka 70, unaweza kutumia eka 70 kualisha ng'ombe 500 na unapata matamba na unapata maziwa za kutosha. Kwa nini unapata? Ni ng'ombe za ndani, unawalishia ndani. Kwa hiyo unalima malisho mbalimbali ambayo sio malisho aina moja. Unafuna hapa na unapanda na pale na anachipua. Unafuna hapa na pale anachipua. Bila shaka hata hapa kuna mfano, kuna shamba la majani kwa hapa. Tunaenda kuangalia sasa hivi. Ndio sehemu ambayo nataka tuende. Mfano, unaweza kuwa tuache ng'ombe 500, natakiwa na ng'ombe 20. Hivi kuna mtu ambaye hawezi kuwa na ng'ombe 20? Nyi wanaume. Ng'ombe 20 eneo ambalo unatunzia eka 50 hazifiki. Ni chini ya eka 50, unaweza kuwa na eka 50 lakini na ng'ombe 20 mpaka 30. Na malisho yanatosheleza katika eneo hili. Kasi hizi ng'ombe 20 ujue kwamba unakamua ng'ombe 20. Ng'ombe 20, ng'ombe mmoja kupatia lita 15. Lita 15 mara 20 kuja shilingi, anakuja lita ngapi? Anakuja lita hizo. Ni kuna wapi na hesabu? Lita 100? Lita 300. Kwenye ng'ombe 20 kwa siku. Kienda kuuza unapata shilingi ngapi? 1500. Watu wa hesabu. 450,000 kwa siku moja. Wewe ni mtu wa kijijini unapata 450,000 kwa siku. Tofauti wako Sasa kienda mara siku 30, milioni 13 kwa siku 30, mwezi mmoja. Ng'ombe hizi ni siku 20. Kwa mwaka unaenda kwenye milioni 100 na kitu. Milioni 100, milioni 130 kwa siku mwaka moja. Je, wewe mwenye ng'ombe 500 unaweza kusalisha ndama 100? Unalisha wapi? Hamna. Kwa wewe unamzidi ule bwana na ng'ombe 500 ambaye anafuga kule porini. Unamzidi kabisa. Kwa sababu kila siku una milioni 13. Kila mwezi milioni 13 unayo. Watoto watasoma, wewe utakula, wewe utaishi. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni moja, ni kwamba tunawashauri wafugaji tubadilike wote. Tunajua tunapenda kundi ya ng'ombe mingi, lakini kumbe kundi ya ng'ombe mingi mwenye kufuna sio wewe, ni kila mwaka kiangazi anafuna hizi ng'ombe, sio wewe. Kila mwaka anakatika, anakuja kusaliwa sasa miaka miwili, labda mvua itanyesha nzuri. Baada ya miaka mitatu, miaka miwili mvua anakata, anakuja kiangazi kali. Katika kama utakuwa na ng'ombe 500 au ng'ombe 200, anakatika mpaka anabaki ng'ombe 50. Unaanza kujenga tena. Mimi nawashaurieni kwamba tubadilike, tuwe wafugaji bora, kila mmoja atafute eneo lake ndogo, alafu apande majani na stahili. Kuna majani ya malisho, kuna watu wa majani wako pale, watu wa mambo ya malisho. Atakuja kutuwafundisha hapa, nataka waje watufundishe kwamba tufanye nini. Tunahitaji sana, na mimi nawashukuru sana huyu ndugu yangu bwana mdogo huyu ambaye anahangaika na wafugaji, namna ya kuwabadilisha wafugaji kuweza kukubali namna ya kufuga ng'ombe bora na kutafuta malisho bora. Hii ndio kitu ambayo nataka tufanye, na serikali yetu anaunga mkono kwa mkono yote. Serikali ya mama anaunga mkono kabisa hao watu ambao wanafanya kazi kwa kuwafundisha wafugaji namna kufuga kwa ubora. Na bila kubadilika hatizo, na serikali hawezi kufanya kazi zote hizo. Serikali anatoa nafasi kwa mashirika mbalimbali ili kuweza kufanya kazi ya wananchi. Kazi ya wananchi ndio kama hao watu. Hapa sasa tumesanyana hapa, mwenye kutusanya hapa ni huyu ndugu yetu, ili kuwatufundisha namna ya kufuga mfugaji bora kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo lazima tukubaliane, na endapo kama tumepata nafasi kama hii lazima tutumie nzuri. Kuna Nike wako hapa. Hii ni taasisi ya serikali. Kuna sekta binafsi yuko hapa. Kila mmoja ameruhusiwa kumsaidia mfugaji au kumsaidia mkulima, hasa wafugaji ambao kwa kweli tumepotea njia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukubali, turudi, tufanye kazi ya kiuchumi. Namna ya kufanya uchumi ni kukubali kuboresha ng'ombe zetu na kutafuta namna ya kutafuta malisho bora. Wizara ya Mifugo wako tayari saa yote, endapo kama utahitaji huduma ya serikali iko tayari saa yote, wako tayari. Mimi naso mingi, lakini kwa leo siwezi kumaliza kusema yote, lakini nawashaurieni kwamba tukubali, turudi, tufuge ng'ombe chache yenye faida. Kina mama, jitahideni kwa namna yote, vikundi kama nyinyi ambao mmejiunga, tafuteni ng'ombe wachache, tafuteni ardhi kidogo, mpandeni majani, utaona faida yake. Utakuja kuniambia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.